Kwa majina naitwa Alex Mwailuka. Mwenza wangu hapa anaitwa Husna Waziri. Yes, tu wapenzi ni miaka 2 sasa. Kwa kweli nampenda sana Husna wangu, cheupe wangu.
Nampenda pia. Nampenda pia Alex
Kutokana na nature kazi yangu mara nyingi natoka sana usiku late, so sipiki nyumbani, najaribu kutafuta sehemu nzuri ya kula. Sehemu yao alikuwa anafanya kazi kwa kipindi naanza kwenda alikuwa hayupo, alikuwa likizo. Kwa hiyo nikaa naenda, chakula chao of course kilikuwa kizuri pale.
sana.
Aliporudi likizo bibie ndio kuja kumuona, akasema wow, kumbe kuna viumbe kama hivi vinaishi jamani duniani.
Tena nilikuchukulia kama mteja.
Yes, of course. Ndio kaanza mahusiano ya karibu, urafiki, mwisho wa siku kawa mtu wangu wa karibu. Mpaka sasa unatuona hapa.
Ilikuwa inafika muda hata nikiwa off napigiwa simu nahitaji huduma yangu.
Of course, unajua kipenda cha roho.
Hicho kipindi niliumwa, na wakati naumwa nilichelewa kidogo kumpa taarifa Alex, lakini baada yake naenda hospitali nikampigia simu. Baada ya kumpigia simu nikamwambia Alex, niko hospitali na nimewekwa mapumziko pia. Alex alichanganyikiwa, yaani sijui kama alipata taarifa gani.
Kipenda cha roho tena.
Ila kwa mimi kama mwanamke nilijisikia vizuri kwamba nina mtu wa kunijali wakati wote na wa kunilinda pia. Nakupenda.
Zilinishtua kidogo kutokana na nature ya kazi yangu. Kwa hiyo lazima nikutane na watu, maambukizi yake yalivyo, na spidi yake ya kuwaua watu. Da, kitu hiki kilinichanganya sana.
Nilipopata ile taarifa nilistuka, nilifikiria familia na nikamfikiria pia Alex wangu. Nakupenda. Kwangu pia kuhusu kuchanja, kupata chanjo haikuwa ngumu sana, ila ugumu ulikuwa kwa mpenzi wangu.
Ilikuwa jambo gumu sana kwangu kuchanja kutokana na habari za mtaani, yes, mtandaoni nasikia bwana da ukishachanja asilimia kadhaa watu wanakuwa nguvu za kiume zinapungua, sijui. Nifikiria nikaona mbona jambo hili gumu sana.
Kwa mimi kama mpenzi, mtu wake wa karibu na nampenda, niliona nisimame kama mwanamke kwa ajili ya Alex.
Lakini mwenzangu alijitahidi kidogo kunishawishi, tufanikiwe kwenda kuchanja. Namshukuru Mungu, jambo liko vile vile, show nafanya kama kawaida. I think sasa hivi nimeongezeka kidogo. Sio like mkongambe.
Na jambo ongezeka tuwe watatu.
Yes. Mama kishakuwa mama kijacho tayari cheupe.
Chanjo inapatikana nchi nzima bila malipo kwenye hospitali na vituo maalum. Kwa maelezo zaidi piga namba 199 bure. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.